Kama unataka kujenga nyumba ya 5 million but you only have 2 million to start with, usingoje mpaka uko na all that 5 million, kwa sababu one, bei ya material inaenda ikiongezeka. Vile tunanunua simiti saa hii 790, in 6 months time hiyo simiti unapata iko 810, 800, 820. Ukiamua ati ungoja mpaka ile siku milioni yako 5 itajaa, utapata time yenye ulikuwa na milioni 2, things were cheaper. My advice is, kama uko na milioni 2 na unataka nyumba ya milioni 5, anza na hiyo milioni 2, uweke foundation, maybe inaweza kufikisha mpaka up to the lintel level. That way utaweza kuchukulia advantage of the current building materials prices. Ni nini itakuwezesha kujua hii milioni yako 2 itakufikisha wapi? There's something we call a building material schedule. Hii ni ile document yenyewe inakwambia kama ni mawe ni hii, kama ni simiti ni hii, kama ni kokoto is this quantity, kama ni mbao is this quantity. Utapata yes, uko na milioni 2 na foundation 1.5, so utachukua hiyo 1.5 uifikishe up to the ground floor slab, alafu hiyo 500 uweke ama invest somewhere else. BMS, building material schedule, itakuwezesha kufanyaje? Usianze phase ya 2.5 million lakini uko na 2 million. Make sure you get in touch, nikuje site tuangalie dynamics zako, niweze kukupa building plans and building material breakdown that will help you plan better and build better.